Ya ndugu mtazamaji wa iycsigntv, leo tuko na mtu mashuhuri sana, mtu mkubwa anaitwa President mstaafu wa Emo ya Mbondo Idaho. Nampa nafasi ya kujitambulisha yeye mwenyewe. President, karibu sana.
Ya, ndugu msikilizaji, na wasalimu katika upendo wa Kristo. Kwa majina naitwa William Senwa kama mwenyekiti mstaafu wa vijana wa hapa Idaho.
Yeah, so President, Mr. President, tulitaka tuanze kwa na gharama ya kiatu ilichukua ngapi?
Ya, nisiwe muongo, kiatu hiki kimechukua dala 100.
Okay. Alafu kuna patalo ya suti hiyo ilichukua ngapi gharama yake?
Hii suruali imekuja pamoja na hii suti ikiwa kwa gharama ya 300.
So kuchanga zote ilitoka na gharama ngapi?
Jumla suruali na suti 300.
Yeah. 300. Alafu kuna saa fulani hapo wewe.
Ndiyo. Hii saa ni 50.
50?
Ndiyo.
Ah, okay. Alafu kuna kama kitu cha mweusi ndani yake ilichukua ngapi hiyo?
Hii ni sio muongo, hii imechukua dala 20.
Dola 20. Alafu kuna kisaa fulani.
Hii imechukua dala 30.
Okay. Yo, kabisa mlisikia president wetu wa mstaafu Mgisa alivyosema. Yesu muongo. So kama kisi ulivyosikia ndio hivyo. Asante sana kwa kutufuatilia iycsigntv na asante sana president wetu wa mstaafu. Ningependa niulize unaonaje sherehe gisi na vile na kamati yetu ya mpya unaionaje?
Ya, bila shaka kama kiongozi wa Emo ya Lubaka Lwambondo mstaafu William Msenwa Abongela, nasema sherehe hii imeandaliwa kwa ustadi mkali sana, ambapo yani haijawahi kutokea sherehe ya Emo ya Lubaka ambayo ilikuwa na maandalizi makali kama hii, haijawahi kutokea.
Okay. Kabisa mlisikia president alivyosema. Asante sana kwa kutufuatilia.
Asante.
Asante sana kaka. So twende kwa brother, unasema unaitwa Stakidem. Ya hivi wewe umekuja hapa kama single ama umekuja na couple?
Ah, mimi sinaga makapo bro, yani mimi niko sawa tu, yani kivile tu ambavyo nimekuja mimi. Yani nipo single kifupi.
Au wewe ni mtu ambaye unaga makapo?
Unasemaje?
Wewe ni mtu ambaye unaga couple kifupi, yani wewe ni mtu ambaye upo single brother.
Mimi ni mtu ambaye niko single.
Ewe na mambo vipi, hapa ni iyctv tena na bado tupo hapa hapa kwenye Red Valentine's Day. Na leo bana tena nipo hapa na ndugu yangu fulani hapa, brother fulani amazing sana kwanza kumwangalia. Tungependa kidogo ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Stash.
Estash.
Kwa jina la maarufu au la kimpira mnaweza mkaniita Episte.
Kwa mtu ambaye anacheza mpira?
Yeah, mimi ni mchezaji wa mpira so yeah.
Ya hivi Estash ni mtu ambaye unajishughulisha na nini hasa kwa pale?
Sana sana mie like I say, mimi ni mcheza mpira na sana sana mimi ni mtu napenda sana mazoezi, unaona.
Yeah. Mazoezi.
Yeah, napenda sana gym.
Ya nakuona brother umechangamka sana.
Yeah.
Ya na pia tukiangalia tuko maeneo ya Red Valentine's Day, tungependa tujue umekuja kama single ama umekuja na mtu?
Naweza nikasema hapa Idaho nimekuja kwenye hii sherehe nimekuja kama single. Lakini mimi siko single. Unaona?
Haupo single.
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa kuna shida yoyote wewe kuja single na uko na mtu ama tunajua wanawake lazima kuwe na
Hakuna shida yoyote mimi kuwa single hapa, unaona? Kwa sababu shemeji yenu ako mbali kidogo, so ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu yeah.
yako mbali kidogo. Nakubali sana. Na pia tukiangalia hapa umetokelezea unyama fulani.
Yeah.
Ningependa ujue hapo umeangusha kama shilingi ngapi? Tunaanza na miwani hapo juu.
Miwani
Yeah.
nikasema it cost like my $100 hivi.
$100.
Yeah.
Mtu expensive sana au sio?
Yeah.
Ya na pia nywele zinasuka au sio? Zina gharama hizo.
Bro, kwenye nywele ndo sisemi kwa sababu nywele watu wengi wanajua kawaida dread kutwist inakaa kama 90 hivi, $90.
$90.
Ina depend na mtu aliokuwa twistiwa naye, so yeah.
Na pia hapo kwenye shingo tunaona sijui gold, sijui wanasemaje hiyo. Kitu fulani amazing sana. Inaweza kuwa imechukua kama dola ngapi?
Hapa kwenye chain naweza nikasema imecost like 300.
300.
Yeah.
Vipi hichi white wana sijui wanahitaji?
Hii ni shati tu ya kawaida.
Shati ya kawaida
Ukienda mall utakuta ni $65.
65.
Yeah.
Vipi koti fulani hapa amazing?
Kikoti kimecost like $100. Nikiuza Amazon, so yeah.
100. Amazon 100. Vipi naona mkaba unawaka au kaka tunaona?
Yeah, mkaba ilikuwa ni ma $80.
$80.
Yeah.
Vipi cha chini hapo?
Kia chini nacho hivyo nikiuza mall though ilikuwa 100.
100.
Gisi iko hapa, hii bora ya kushonewa au kupunguziwa. Yaani niliuza hivi hivi na ikanienea hivi hivi, so ilikuwa ma $120.
Nakubali sana. Pia kuna kiatu fulani hapo, unaweza kuwa kama dola ngapi?
Yeah, kiatu ilikuwa ma 80.
Maili.
Amazon nayo ya.
Ya, nakubali sana. Ni mtu expensive sana brother.
Yeah.
Nakubali sana. Na bwana, hii hapa ni IYC TV kama unaweza kushuhudia, na leo ilikuwa ni drip check na brother Istashe kama unaweza kusikia. Na sitakuwa na mengi ya kusema, see you in the next one. Na bado tupo kwenye mjengo huu hapa, tuko kwenye sherehe ya Red Valentine's Day, na leo bwana nina mabrother wangu watatu hapa kama unaweza kushuhudia, brother fulani wamepoa. Na nikidhani kama kawaida yangu sitakuwa na mengi ya kusema, watajitambulisha wenyewe kwa majina yake. Sasa hivi brother.
Safi kwema.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mbuzi, Sadiki Mbuzi.
Mbuzi. Hilo ni jina si halisi ama?
Jina halisi bro.
Mbuzi, Sadiki Mbuzi.
Yeah.
Nakubali sana wewe. Sasa hizi kaka.
Yeah, fresh bro.
Ya hivi kwa majina unaitwa nani?
So kwa majina majina yote
Kwa majina yote na jina lako pia la brand.
kwanza mwenye majina ndo jina langu la kwanza. Mwenye majina ndo jina langu la kwanza.
Mwenye majina.
Yeah.
Na la pili.
So napenda naita Boro Pinzani, Fox Janke, Lochiloba Ongo, Elingi Abanga, Mata Omanyongo, Mashikongo pa aya. Yote ndio. Mbula Lukongo.
Nakubali sana kaka. Sasa hizi brother.
Fresh, tuko poa.
Salama sana. Hivi kwa majina unaitwa nani?
Sitaki demu.
Sitaki dem. Jina halisi ama?
Mimi sina jina halisi, yani tofauti na hilo.
Ya hivi ningependa nikuulize brother Fox hapa. Hivi nyie guys, nie watu watatu hapa, brother zangu watatu ni marafiki ama ni ndugu?
This is my Maboke genge bro.
Maboke gang. So hii ni gang kama bana guys, mambo vipi?
Yeah.
Hapa ni IYC tena ndani ya nyumba, na leo tena tuko hapa hapa kwenye sherehe ya Red Valentine Day. Mambo ni hatari, mambo ni moto, na leo nimekuletea sijui niseme ndugu zangu wawili hapa, na kama unavyonijua sinaga mambo mengi, watajitambulisha wenyewe kwa majina yao. Sasa hizi
Ya salama, mimi namshukuru Mungu.
namshukuru.
Alhamdulillah kabisa.
Ya hivi kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Big Daddy The Clay. So ndo majina yangu.
Big Daddy.
Ya Big.
Na kwa nini Big Daddy? Kwa nini uliona ujiite Big Daddy?
Oh. Nimezaa sana.
Umezaa sana.
Ya ndo najiita Big Daddy ya.
Kwa hiyo ukaona umezaa sana uwe Big Daddy.
Yeah.
Asante sana, kubali sana. Sasa hizi.
Fresh.
Ya hivi kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bunge.
Bunge.
Yeah.
Bunge, tunakuona umeweza kupendeza sana leo kwenye sherehe ya Red Valentine's Day. Na ya hivi hapo umekuja upo single ama umekuja na couple?
Asante sana. Mimi sipo single.
Haupo single. Kwa umekuja na mtu wako.
Yeah. Sijaja na mtu.
Lakini haupo single lakini hujaja na mtu.
Yeah.
Na kwa nini ilitokea kwamba hukuweza kuja naye?
Nimejisikia tu kuja peke yangu lakini sipo single.
Ya vipi kwa upande wake hajajisikia vibaya na vitu kama hivyo?
Hajajisikia vibaya kwa sababu nimekuja huku kufanya kazi kwa tupo pamoja tu.
Ya kwa wewe kwa upande wako hapo kwa kikazi au upo kisherehe sana?
Yeah, nipo kikazi.
Upo kikazi.
Ndio.
Ya, turudi upande wa pili, hivi umekuja upo single ama umekuja kwa ni Big Daddy? Kwa hiyo umekuja na mwenza wako?
Nimekuja na mke wangu. Ya na surprise kubwa ambayo kipindi niko nakaa humu ndani, yani surprise kubwa ambayo nilikuwa nasubiria na hata kwenye roho yangu nilikuwa nasema hapa nitaondoka. Nilikuwa bado sijamuona Bunge.
Kwa bado hujamuona.
Yani hapa baada ya kumuona tu roho yangu ikasema haya sasa mziki tunao na msanii tunaye, tunatamba naye hapa hivi.
Oh, kwa Bunge ni msanii.
Yeah, kama unavyoniona ni
Kwa hiyo tutegemee kuona ukiperform kwa siku ya leo.
ndio.
Ya hivi kwa wale ambao hawajakufahamu kwenye platform zako TikTok, Instagram, YouTube, tungependa utambulishe kidogo.
Yeah, kwa wale ambao wanajua naitwa Bunge, yani nitafuta sehemu yoyote ile utanipata kuanzia YouTube na sehemu zozote zile, mi ni Bunge tu.
Ya guys, kama unaweza kushuhudia hapa tuko na msanii wetu fulani sana anaitwa Bunge, nakubali sana brother. Ningependa kidogo tu ni twende kwa upande wa drip check maana tumeona umetokelea fulani.
Ndio.
Ya tuanze tunaanza na hizi sijui wanasema mahereni fulani.
Hii hapa niseme nimepewa ni zawadi. Yani vyote unapo, yani ukiniuliza vyote ni zawadi kwa sababu ndio.
Vyote ni zawadi kutoka kwa
Yani sehemu tofauti tofauti tu.
sehemu tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo hujagharamia hata kimoja.
Yani hata kimoja kabisa.
Vipi kuhusu gharama zako za hapo? Umegharamia mambo ya ticket na vitu kama hivyo? Ama nayo uli?
Hii kuhusiana na tiketi mimi sijagharamia kwa sababu mimi ni sasa nimekuja kikazi.
Kwa hiyo hapo umealikwa.
Yeah, nimealikwa nije nifanye kazi.
Ya, nakubali sana. Turudi kwa Big Daddy. Tunakuona umependeza sana kwa siku ya leo. Tungependa tujue vitu ambavyo umevivaa vinaweza kuwa vimekosi kama dala ngapi? Ya, kwa upande kama wa kwa kila kitu umenunuliwa na mke wako.
Mke wangu ndo ameninunulia. Yani kila kitu ameninunulia mke wangu.
Nakubali sana.
So iligharimu kama labda Dola 900 hivi kama sijakosea, lakini yeye ndo alininunulia.
Nakubali sana. Dola 900. Yeah.
Akawa ameniambia hivi.
Vipi kwa upande wa mke wako, umesema yuko hapa, ni wewe ndio ulinunulia vitu vyake ama amenunua na pia amenunua peke yake?
Nilimnunulia mimi vitu vyake, lakini vya kwangu amenunulia yeye.
Kwa hiyo umefanya kama mnapeana zawadi fulani.
Ya gift, so unajua leo ni Valentine Day.
Nakubali sana.
Lakini nilikuwa nipo kinyonge sana baada ya kumuona ndugu yangu. I'm so happy.
You so happy.
Yeah, so happy. Yeah.
Ya, kama unaweza kushuhudia, ningewapa kwanza muda ukae karibu yake maana nisikue kama na watenga fulani sana brother Bunge. Nakuona sana. Hivi mlijuanaje nyinyi wawili?
Yeah, mimi hapa ni msanii, yani kutokana tu na muziki bro, nilifuataga nyumbani akaniambia bro, unajua ko nakupenda sana tena sana, akaniambia bro,
Iko na talent.
Iko na talent.
asante sana, ni vitu kama nani.
Kwa sasa kwa wewe ilikuwa kama ni kitu ambacho ulikuwa unakitaka sana kukutana na brother Bunge.
Yaani kwa leo ningeboeka kama singekuwepo.
Kama asingekuwepo.
Kwa sababu kwanza walianza kuwaita MC, sijui kama alikuwa amechanganya aiza nini, akawa anauita Bunge Bunge. Ikafika kipindi nikamwambia mpaka mke wangu, mimi Bunge asipotokea hapa mimi sitokaa hapa.
Na nakubali sana.
Nitalipia hata Uber niende nyumbani. Lakini shukrani hivi ambavyo nimetoka nje nikaja nikakutana naye.
Nakubali.
Shukrani, I'm so happy kabisa. Najua vibe lake, najua anavyoimba. So yani napenda sana. So
Nakubali sana. Brother Bunge ni hatari brother.
Yeah, asante sana bro.
Kama unaweza kuona.
Yeah, kabisa.
Ya, tungependa utupatie neno la mwisho kwa mashabiki wako na pia mashabiki wa IYC TV ambao wanatufuatilia sasa hivi.
Yeah, cha kwanza nawapenda sana tena sana, na cha pili wazidi kunifuatilia kwa sababu na vitu vingi sana tena sana ambavyo nawafurahisha kwa na nitazidi kuwafurahisha pia tena sana.
ana huo wimbo wake nisikate.
Yeah.
Yeah.
Mbembe na lebe nivo.
Tupe kidogo kaka, tupe kidogo ya hiyo. Unaona mzee ameupenda sana huyo.
Yeah, bro, huyo bro nampendaga sana huwa, yani shabiki yangu sugu sana tena sana. Yeah.
Yeah, tungeomba tupe nusu yake ya wimbo, tupe kionjo kwa wale ambao.
Yeah.
Yeah.
Mbembe na lebe ni bo maolongo maseko ungwa mnyongo. Ya kama hivyo.
Nakubali sana. Brother ya IYC TV kama unaweza kushuhudia.
Asante sana.
Nikukumbushe kama kwa kutembelea TV, kama na subscribe, like, comment na kushare. Peace.
Yes.